Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi nyingine njema sana ambayo Mungu ametupa ya kutafakari neno la Mungu kwa ufupi, lakini pia kumuomba Mungu tukiwa na kichwa kile kile kinachosema karibu na wewe Mungu wangu. Tunatamani kumkaribia Mungu, tunatamani Mungu awe rafiki yetu, tunatamani Mungu atusaidie. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi hiki, dakika zako chache nitazitumia vizuri na naamini Mungu atakupa hatua moja nyingine zaidi. Basi nikukaribishe katika asubuhi hii njema sana ambayo Mungu ametupa kama zawadi siku ya leo. Wako wengi ambao walitamani kuipewa au kuwa na asubuhi kama hii, lakini Mungu amekupendelea wewe akakupa. Ni neema ya pekee, sio ujanja, sio akili, sio namna tulionayo ambayo ni tofauti na watu wengine, hapana. Lakini Mungu ametupenda akatupa hii. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Japhet Urassa, na ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu umetupa siku nyingine ya Jumanne. Ninakubariki, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Asante kwa sababu umeruhusu tuwepo hata sasa, ni kwa sababu unatuwazia mawazo mema, na hatuko duniani kama ajali, bali tuko kwa ajili ya kufulfill, tuko kwa ajili ya kukamilisha lile kusudi ambalo unalo ndani ya moyo wako. Maandiko yanasema Daudi akiisha kulitimiza kusudi la Bwana alilala katika kizazi chake. Kumbe tuko hai kwa sababu kuna kusudi ambalo umelikusudia. Utuwezeshe e Bwana kuzihesabu siku zetu, utuwezeshe kujipatia moyo wa hekima katika yote tunayofanya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya tafakari ambayo umetupa asubuhi ya leo. Tuwezeshe kukufahamu wewe, tuwezeshe e Bwana kuelewa na maandiko yako. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, tukapate kuelewa na maandiko. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amen. Basi karibu tusome Methali 8 mstari wa 17. Methali 8 mstari wa 17. Maandiko yanasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Jumanne ya leo nataka nikuambie vitu kadhaa ambavyo viko kwenye mstari huu ambao tunaenda kutafakari. Maandiko yanavyosema ninawapenda wale wanipendao, hii inamaanisha kuna ambao hawampendi Mungu. Wewe ukiona unampenda Mungu, wako watu hawampendi Mungu. Na Mungu ameweka wazi kabisa hapa kwamba anawapenda, sio wote. Maandiko yanasema mahali fulani Mungu hana upendeleo. Hapana, hakuna contradiction hapo. Unaweza kusema mbona maandiko yanasema Mungu hana upendeleo? Mbona tunaambiwa kwenye Methali 8:17 anawapenda wale wampendao? It means huyu Mungu ana upendeleo. Ngoja nikueleze. Mungu anavyosema hana upendeleo, kuna baadhi ya mambo ambayo anawafanyia wanadamu wote. Kama ni ishu ya kunyesha mvua, atawanyeshea wote, wema na wabaya. Kama ni ishu ya jua kutuangazia, litatuangazia wote, wema na wabaya. Kama ni ishu ya kupata oxygen, hayo yote ni Mungu anayaratibu, tutaipata wote, wema na wabaya. Vipindi mbalimbali vya majira ya mwaka tutavipata wote, wema na wabaya. Mvua itanyeshea wote, wema na wabaya. Lakini wale wanaompenda Mungu wana extra. Wale wanaompenda Mungu wana cha ziada cha zaidi. Ndio hichi hapa, ninawapenda wale wanipendao. Kwamba mvua itawanyeshea wote, lakini wale wanaompenda Mungu wataifaidi zaidi. Fursa zitatujia wote, lakini wale wanaompenda Mungu watafaidi zaidi zile fursa. Wataenda zaidi, mbali zaidi kwenye zile fursa. Okay, ni kweli wote tuna afya, lakini wale wanaompenda Mungu afya yao itakuwa na cha ziada. Ni kweli wote tuko kazini, tunalipwa mshahara mmoja unaofanana. Ni kweli wote tuko kazini, tunalipwa kiasi kinachofanana. Lakini kuna wale wanaompenda Mungu, Mungu atabariki Baraka yao. Maandiko yanasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja na yenyewe. Nisikilize kwa makini. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni na yenyewe. Ni kweli wote tuliingia kazini, wengine walienda kwa waganga ndio wakapata kazi, wengine waliomba ndio wakapata kazi, wengine walimwamini Mungu wakapata kazi. Sawa. Tunapoingia kwenye ishu ya kuanza kuangalia matokeo ya kile kinachoingia kwenye mikono yetu, wako ambao mikono ya muharibifu, mikono yao imeingiliwa na muharibifu. Wako watu wanaweka fedha kwenye mikono iliyotoboka toboka. Na ndio maana pamoja na kwamba wote mshahara wenu ni mmoja, lakini maisha hayalingani. Unaweza kusema mtumishi, wengine wana matumizi makubwa, wengine wana majanga kila mara, Na unaweza ukaweka jambo lolote. Wengine wana magonjwa. Wewe wakati unafanyia fedha yako maendeleo, kuna mwingine anaenda kutibia mtoto, mwingine anaenda kutengeneza gari lake na kadhalika na kadhalika. Sasa hapa ndo utagundua kwenye nawapenda wale wanipendao. Mungu akikupenda hakupendi wewe mwenyewe, anapenda na vitu vyako. Akikupenda atawapenda na watoto wako. Wewe ni baba, atampenda na mke wako. Wewe ni mama, atampenda na mume wako. Atapenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vitokee kwenye familia yako havitokei. Kwa nini havitokei? Ni kwa sababu unampenda Mungu. Halo? Ni kwa sababu unampenda Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema nawapenda wale wanipendao. Lakini Mungu hajaishia hapo. Ana bii yake inayosema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbuka kichwa tulichonacho ni karibu na wewe Mungu wangu. Tunatamani kuwa karibu na Mungu, basi ni muhimu tukayatafakari haya, tukayajua. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe ishu ya kupendwa na Mungu hujamaliza kila kitu. Anawapenda wale wampendao. Ni kweli tunampenda Mungu, tunajua, na yeye anakupenda. Habari njema nilionayo asubuhi ya leo, unampenda Mungu? Kama jibu ni yes, na yeye anakupenda. Unampenda Mungu? Jibu lako ni ndio, na yeye anakupenda. Alafu bii yake, wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Kwa hiyo hapa tumevuka zaidi ya kupendana, tumevuka mahaba ya kupendana, tumeenda kwenye ishu ya kutafuta. Umempenda Mungu, sawa, hauko karibu naye, haujamuona kwa kiasi kikubwa namna hiyo, lakini ulipojiingiza kwenye kumtafuta utamuona. Na wale wanitafutao. Kumtafuta ni jambo moja, kumtafuta kwa bidii ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu ni jambo moja, kumtafuta kwa bidii ni jambo la pili. Kuna watu wanamtafuta Mungu kweli na hawajamuona kwa kiwango kile ambacho walitamani kumuona. Nikwambie tofauti yako na wale waliomuona Mungu ni nini? Nikwambie tofauti yako na changamoto yako ni nini? Ni kwa sababu unamtafuta Mungu, lakini kuna kitu umekimisi kinaitwa bidii. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona. Na mkazo wa maandiko sio kumtafuta Mungu. Mkazo wa maandiko sio kutoa sadaka. Mkazo wa maandiko sio kusoma Biblia. Mkazo wa maandiko sio kuomba, bali ni kufanya hivyo vyote kwa bidii. Na ukifanya kwa bidii utaona matokeo makubwa. Kuna watu wengi ambao wanafanya vitu na havina matokeo. Unajua shida ni nini? Ni kwa sababu hawafanyi kwa bidii. Hata kazi unayoifanya unapaswa ufanye kwa bidii. Methali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nirudie tena, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mimi nataka nikakuombee kwa Mungu, umpende Mungu, Mungu akufundishe kumpenda. Kwa sababu issue ya kupenda, wakati mwingine unaweza kusema ninampenda Mungu, lakini ukiingizwa kwenye vipimo vya kumpenda Mungu unagundua umpendi Mungu, wala hujawahi kumpenda Mungu, wala hujawahi kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo Mungu akufundishe kumpenda yeye, lakini pia akufundishe kumtafuta kwa bidii. Ni kweli unamtafuta, ninajua ibadani unaenda Jumapili, mafundisho unasoma, maombi ya asubuhi kama hivi umefuatilia, lakini kuna kitu kimoja umemisi. Mungu akufundishe kuvifanya hivyo vitu kwa usahihi. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akufundishe kufanya hivyo vitu kwa usahihi. Basi tuna dakika chache hapa za kwenda kulia na Mungu, za kwenda kumuomba Mungu, na naamini Mungu anasikia maombi yetu. Na wewe amini Mungu anasikia maombi yako. Hamna watu fulani ambao wamekaa mahali Mungu ndo huwa anawasikiliza. Mungu anamsikiliza kila mtu. Hata kama unadhania kwamba uko mbali sana na Mungu, maandiko yanasema sikio lake sio zito Ashindwe kusikia, lakini pia mkono wake sio mfupi ashindwe kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Akakugusa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na hata kama hujui kuomba, yuko Roho Mtakatifu muombezi wetu ambaye anatusaidia. Basi naomba tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya tafakari hii ambayo umeiruhusu tukaitafakari asubuhi ya leo. Unatupenda wale ambao tunakupenda na wale tunaokutafuta kwa bidii tutakuona. Bwana Yesu, ni kweli kabisa, unaijua mioyo yetu, unajua jinsi ambavyo tunapambana usiku na mchana kuwa karibu na wewe ili uone upendo ulioko ndani yetu. Lakini tunakuja kwako e Bwana, tumepungukiwa na upendo. Katika vipimo vyako vya upendo e Bwana, tunajua tunaweza tusifike, lakini ninakuja kwako asubuhi ya leo, ninaomba unifundishe kukupenda. Ninaomba unifundishe kukupenda. Nikupende katika uchumi wangu, nikupende katika afya nilionayo, nikupende katika familia ulionipa, nikupende katika kazi ulizonipa e Bwana, nikupende katika kila ninalolifanya kwa neno au kwa tendo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninalia kwako e Bwana kwenye madhabahu yako. Wewe usiponifundisha kukupenda, nitajikuta nimefanya kinyume, nitajikuta ninajua ninakupenda lakini sikupendi. Nifundishe kukupenda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nifundishe Mungu wangu katika jina la Yesu. Wewe uliyesema na wale wakutafutao kwa bidii watakuona, ninaomba unipe bidii katika kukutafuta wewe, karibu na wewe Mungu wangu. Ninaomba unipe bidii ya kukutafuta wewe Jumanne ya leo e Bwana, ninaomba bidii, ninaomba bidii, ninaomba bidii. Wewe Bwana ni mfinyanzi na unaweza ukanifinyanga niwe unavyopenda wewe, katika jina la Yesu. Ninajua kabisa wale watu kule Japani wana uwezo wa kuyarenew magari yao na kuyafanya mapya kwa sababu wao ndio walioyatengeneza. Nami ninaamini kwamba e Bwana, wewe pia unaweza ukanirenew na kunifanya mpya, maana wewe ndio uliyenitengeneza. E Bwana, nipe bidii. Ninaomba bidii asubuhi ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili Methali 8:17 ikamilike kwenye maisha yangu, ya kwamba unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako iwe juu ya kila mmoja. Ninaomba baraka zako ziwe juu ya kila mmoja Jumanne ya leo anapoenda kazini kwake. E Bwana, ninaomba umfunike, umzingire kwa mkono wako, usimuache peke yake, katika jina la Yesu. Mabaya yote yaondoke mbele yake, viunzi vyote ambavyo adui amevitegesha vikakatike katika jina la Yesu. Njia zake zote zitakaswe na wewe katika jina la Yesu. Auone upendo wako naye akupende wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya na sala hii ya asubuhi. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki pamoja na sisi. Kama unaweza ukatuma kwa mtu mwingine, ukashare kwa mtu mwingine, itamsaidia kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Mungu akubariki, nikutakie siku njema iliyojaa baraka za Bwana. Amen.